Sababu ya kipindi kile cha ugonjwa huu wa Uviko 19 ulipoingia, tuliona wafanya biashara wengi sana walianza kuishi kwa wasiwasi, biashara nyingi zikaanza kidogo kutetereka, kwa maana kwamba kuonesha dalili za kuyumba. Kwa hiyo leo tuliwaletea mafunzo maalum na tukawa na mtaalamu maalum wa kuwafundisha namna ya kupambana na changamoto ambazo zinazotokea kwenye biashara, hasa linapotokea jambo ambalo walikuwa hawajalitegemea. Wakati tunaendelea kuhakikisha kwamba tunakutana na makundi mbalimbali ya wateja wetu, benki imetupata kibali au imeamua kuhakikisha kwamba inawasomesha watoto wa Kitanzania 200 kwa kuwapa ufadhili wa kusoma, na hii ni gharama ambayo itawagharamikia kwa kila kitu kadiri ambavyo chuo au shule yenyewe imetoa kwenye instructions zake.
Tumekutanishwa pia na taasisi nyingi za kiserikali na hata ile malalamiko ya kimsingi ambayo tulikuwa tunaona wafanyabiashara tunayo tumeweza kuyafikisha kwa wakati mwafaka, hususani kama tulikuwa tunalalamika kuhusiana na tozo za makodi. Tunaona kodi kila ziko za OSHA, fire, wanakuja halmashauri, wanakuja TRA. Sasa tumejaribu pia kuiomba serikali yetu tukufu kwamba kodi zote ziingie kwenye kapu moja ili angalau ziweze kumrahisishia mfanyabiashara njia nzuri ya kuweza kulipa kodi.
Kwa kweli tunashukuru sana NMB kwa warsha zake na tunawashukuru sana kwa kuweza kutuendeleza sisi wafanyabiashara na wakulima na wafugaji. Kwa kweli kwa kutoka leo hapo tutakuwa tumeweza kunufaika na tutaenda mbele zaidi.